Yako.
Ungwelele mano bayaya.
Oliobe ineno lalela chane ndimbako nisole chamake kuna kule na pale nilikuwa na marafiki we.
Baada ya kimya cha muda mrefu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Marekani, si mwingine ni Cadeux John, amekuwa kimya kabisa siku hizi, hatoi kazi kama jinsi tulikuwa tunazoea zamani, lakini sasa amerudi kwa kishindo kikubwa. Tunaweza tukasema kishindo kinene, kitu kikubwa ambacho ametangaza kukiachia, nafikiri ni mwaka huu, na bado hajasema itakuwa tariki ngapi, lakini leo ameachia cover ya EP. Cover ya EP. Na ukizungumzia EP mara nyingi tumezoea kuona EP ya nyimbo 3, nyimbo 4, 5, mara nyingi huwa ndio zinakuwa EP, lakini kwa sababu ya kuwa kimya cha muda mrefu, Cadeux amekuja na EP ya nyimbo 8, nyimbo 8 ambazo ametoa track list leo, na tutakwenda kukuambia ni nyimbo gani ambazo zitakuwa kwenye EP yake hiyo. Hatima ya Mtu. Hatima ya Mtu ndio jina la EP ya Cadeux John ambayo itakwenda kuachiwa soon, hatujui ni siku gani, na sisi tu tutajitahidi kuweza kuongea naye, lakini nikuambie tu kwamba kwenye EP hii ya yenye ambayo imechukua nyimbo 8 ameshirikiana pamoja na band. Hii ni Gloria Band ambayo yeye kama kiongozi wa ile hiyo bendi ya Gloria Band, nafikiri wengi tunaifahamu, ndo ameshirikiana nao. So kwa haraka haraka tukiangalia hapa track list ya nyimbo hizi 8 za kwenye EP ya Hatima ya Mtu, na wimbo wa kwanza unaitwa Hatima ya Mtu, wimbo wa pili ni Masi Wako, wimbo wa tatu ni Aliyopanga Mungu, wimbo wa nne ni Bitumba. Hii ameshirikiana na kuna mwimbaji ameshirikiana naye hapa Rezo kutoka pale Marekani, nafikiri najua ni mtu ambao ameshirikiana sana kwenye nyimbo zao wawili hawa. Na wimbo wa tano ndo huyo Shangwe, na wimbo wa sita ni Yesu Yupo, wimbo wa saba ni Upendo wa Yesu, Upendo wa Yesu, na wimbo wa mwisho na wa nane ni Mimi ni Wako. So hayo ni majina ya nyimbo ambazo ameziweka kwenye EP ambayo anakwenda kuitoa as soon as possible. Na hapo ukiangalia nimeona kuna hii ukiangalia Shangwe, nafikiri itakuwa ni wimbo wa Shangwe. Bitumba huu utakuwa ni wimbo wa Lingala kwa sababu huyu Rezo mara nyingi huwa anaimba nyimbo kwa Lingala. Hii Masi Wako nafikiri nitakwenda kujaribu kuangalia ni wimbo gani ambao ameitengeneza cover yeye kama yeye. So hayo ni machache ambayo nimetaka nikwambie kwa siku ya leo. Sasa tuwe tayari kwenda kupata kitu kizuri au kazi nzuri kutoka kwa Cadeux, japokuwa atatuambia ni siku gani ambazo kazi zitakwenda kutoka, lakini kupitia Masifa Entertainment mkiwa na sisi tutakwenda kukujuza ni lini tukishaongea naye au tukipata taarifa. Lakini nitakuwekea linki ya YouTube ya Cadeux John ambayo unaweza ukasogea pale ukasubscribe channel yake ili wakati atakwenda kutoa kazi zake hizi uwe wa kwanza kwenda kuzisikiliza na kuzitazama. So alikuwa mimi Papa Masifa kutoka Uingereza. Karibu tena kwenda kusikiliza kazi za Cadeux ukiwa pale, subscribe channel yake, share na watu wengine waweze kwenda kusikia Hatima ya Mtu.